Farao kuwaruhusu wana wa Israeli waondoke haikuwa rahisi.
Alijifikiria akawa na moyo mgumu zaidi.
Sikia, haikuwa rahisi wana wa Israeli kusafiri katika safari yao.
Haikuwa rahisi na Musa.
Waligeuka nyuma, wanamwona Farao huyu hapa anakuja.
Haikuwa rahisi. Mungu akasema, sikia nikwambie Musa, sikia nikwambie, hata wakuta huyu Farao.
Sijawahi pata kuona jina la Farao gumu, na wakikwambia una moyo mgumu kama Farao, kataa.
Naitwa Nathanaeli, siitwi Farao. Sina moyo mgumu kama wa Farao. Mungu alipoona ya kwamba Farao ana kiburi, Mungu akasema piteni katika bahari ya Shamu. Yale ni maelekezo ya Mungu. Farao anazidi kuwafuata, wanatembea, wanatembea, wanawafuata nyuma. Haikuwa rahisi katika safari yao. Walikutana nyuma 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 Farao, walikutana na kimbunga kizito, kimbunga kikali, kimbunga ambacho huwezi ukapita. Walipofika umbali fulani, Mungu akaachilia Farao akaendelea kuwafuata, wanawafuata, wanawafuata. Baadaye sana walipokaribia katika na ile bahari ya Shamu, Mungu akasema, Musa, utavuka, utapita katika bahari ya Shamu. Musa akiwa na watu wake akiendelea kupita katika majangwa. Alipofika katika bahari, Farao na majeshi yake yuko nyuma. Mungu akamwambia Musa, umeshika nini mkononi mwako? Nyosha mkono wako wa kuume juu. Musa akanyosha ule mkono wenye fimbo, akapiga bahari ikatawanyika kuta mbili. Watu wana wa Israeli wakapita katika ile bahari, wakapita wanatembea.
Hapa unatakiwa ujifunze kitu.
Jifunze kitu ndugu yangu. Nini unafanya katika maisha yako? Musa akapita na wana wa Israeli katika bahari. Usifikiri haikuchukua siku moja, ilichukua ni zaidi ya siku nyingi kupita katika bahari. Walipokuwa wakipita katika ile bahari, wamefikia karibu na nusu, ndipo wana wa Israeli kugeuka nyuma, unakuta